Sana mteja wangu ambaye ni Ali Nasoro wa Ukerewe amepata tuzo ya kuwa mlipaji kodi mzuri wa wilaya ya Ukerewe. Kwenye upande wa vitu ambao TRA wanaweza kuboresha hasa ni kuelimisha wafanyabiashara kwenye manufaa ya kulipa kodi, hasa ni umuhimu wa utunzaji wa kumbukumbu za biashara. At the same time pia ni kwamba kuwa na washauri ambao wamesomea uhasibu na kodi ili waweze kuwashauri namna ya kuweza kupanga biashara zao na kodi zao ili waweze kutekeleza wajibu wao kama walipa kodi na kuichangia serikali katika maendeleo ya nchi. Sidhani kama wanakaidi kwa makusudi, lakini labda ni kwa kutokuelewa wapi wao wanawajibika kuwasilisha pati ya ile mapato ya kufanya biashara. Na kama vile mkuu wa mkoa alivyosema, serikali ni mbia katika biashara ya yoyote Tanzania, kwa sababu kipato chochote kwa kiasi fulani inaenda kwa serikali na ni ya serikali. Na hiyo yote inatokana ni ukiangalia ni zile miundombinu, ukiangalia nani infrastructure ambayo tunapewa kwa ajili ya kuweza kuwezesha kufanya biashara hapa nchini.
Nashukuru sana kwa kupata hii tuzo, sikutegemea. Lakini pia napenda kuwashukuru TRA, wametuelewesha jinsi ya kutoa kodi kwa wakati na kujituma na kutoa risiti kila mteja anapofanya manunuzi. Kwa hiyo napenda pia kuwashauri wafanyabiashara wenzetu waendelee kuwa na moyo wa kutoa risiti kwa sababu pia tunachangia taifa letu. Lakini pia kuna ule usemi wa mkuu wa mkoa amesema kwamba kuna watu hawatoi risiti kwa wakati. Hapana, wasitengeneze bifu baina ya TRA na wafanyabiashara. Napenda kusema kwamba kila mtu anajitoa, labda kama wale ambao hawana mashine tunaomba tuwashauri kwamba TRA waendelee kuwashawishi ili wapate mashine ili waweze kufanya biashara vizuri, kwa sababu usipokuwa na mashine TRA watakusumbua, utafanya biashara kwa wakati. Lakini TRA pia ni watu wazuri kwa sababu hawawezi kuja kufungia kama una sababu. Kwa hiyo mfanyabiashara ukijituma, sisi kama kuna mtu atakusumbua. Kwa mfano kama kuna mtu mwingine haelewi jinsi ya kulipa kodi, analipaje, yani makadirio yake yanakuwaje. Kwa hiyo pia wamepaswa kutoa hiyo elimu kwa watu wengine ambao hawaelewi kwa wakati huo.
Mimi nawafananishaga, yani wafanyabiashara, mjasiriamali yote, mali yoyote ni risk taker. Niwaulize nyewe wafanyabiashara, uliwahi kuja kushauriwa na TRA uanzishe biashara? Swali tu. Uliwahi kuja mtu yoyote ulianzisha biashara unaifanya leo, ulishauriwa na TRA? Kwa hiyo biashara zote wanaanzisha watu, wana take risk. Wana take risk. Kwa hiyo wakati mwingine huwa inasikitisha kuona kwamba mtu afisa mmoja tu wa mamlaka fulani ya udhibiti anaweza akafika akasema kuanzia leo nafunga biashara hii. Mtu kakopa hela benki, ana mkopo, amehasu, lakini sio TRA, mtu tu mwingine anakwambia hiki na hiki, kuanzia leo nafunga biashara. Kwa hiyo ndio maana hata Mheshimiwa Rais akawakumbusha na nyie TRA kwamba tuendelee kutoa elimu, tushirikiane. Kufunga biashara sio jambo zuri. Hivi ukishafunga atalipaje sasa? Kwa hiyo kwa Mwanza nilivyoiona, Ushirikiano ni mkubwa kwa sababu mapato yanaonyesha ni makubwa na watu wanalipa. Kwa hiyo iendelee hivyo. Hawa wafanyabiashara ni kama wanaharakati tu. Yaani unaweza ukapata hasara unasema ipo siku. Ipo. Tuko hivyo. Hata mimi nimeanza sana. Miaka 2 sikuwa mkuu wa mkoa. Kwani nilikuwa nafanya shughuli gani? Lakini naona kwamba Mwanza baadaye inaenda kabisa kuipiku Dar es Salaam. Sababu ni mkoa wa pili kwa mapato na ni mkoa wa pili kwa kuchangia pato la taifa. Nasema hivyo kwa sababu SGR ikikamilika, Mheshimiwa Rais keshaidhinisha bilioni 30 kufanya uwanja wa ndege kuwa kimataifa. Tunaanza na jengo la abiria, mkandarasi kishapatikana, inaanza kujengwa, alafu mwezi wa 8 jengo la abiria la kisasa la kimataifa linakamilika katika mkoa hapa Mwanza. Daraja la Kigongo Busisi, bandari itatema hela huko, itatema makontena ya kutosha, na sisi Mwanza ndio wa mwisho hapa kuyapokea, kufanya biashara na nchi zingine. Meli kubwa liko hapa la kutuunganisha Kenya mpaka Uganda. Kwa hiyo biashara Mwanza zitakuwa, mzunguko wa pesa utakuwa. Kwa hiyo mtu ambaye anafikiria fikiria kwamba baadaye ahame Mwanza akajenga, hapa ndo pa kujenga na kufanya biashara kwa kiasi kikubwa. Mambo yanakuja mengi mazuri. Lakini pia wafanyabiashara, mimi ni mhasibu, huwa anasema biashara yoyote Tanzania au duniani serikali inamiliki. Ile ukishapiga hesabu zako kuna asilimia kwa ajili ya kodi, hiyo ndio umiliki wa serikali katika biashara yako.